Sehemu ambapo tunaangazia historia mbalimbali za wasanii, ambapo leo tunamwangazia msanii maarufu kutoka nchini Uganda. Hapa namzungumzia Jose Chameleon. Jina lake halisi anaitwa Joseph Mayanja. Huyu ni msanii kutoka nchini Uganda, lakini pia ni mwimbaji wa Afrobeat pamoja na reggae. Yeye ni mmoja wa wanamuziki maarufu wa kizazi chake kutoka nchini Uganda na ana wafuasi wengi wa Kiafrika na nchi za ughaibuni. Jose Chameleon alizaliwa tarehe 30 Aprili mwaka 1979. Hapa waliozaliwa tarehe kama hii watakuwa wamenielewa. Alizaliwa huko Kampala kwa familia ya mzee Gerard pamoja na Prosi Mayanja, lakini pia ni mtoto wa nne kati ya watoto nane wa mzee Mayanja. Jose Chameleon ni mkurugenzi mtendaji wa lebo ya muziki ya Leone Island aliyosajili wanamuziki wengi kutoka nchini Uganda na Afrika Mashariki, akiwemo marehemu Moses Radio, Weasel, marehemu AK47, King Saha, Papa Cidy, Pallaso, Melody, Young Mulo, Big Jicho, DJ Pius na wengineo wengi. Mbali na hayo, Jose Chameleon ana ndugu wengi maarufu akiwemo Douglas Mayanja maarufu kama Weasel. Huyu ni mwimbaji katika kundi la Good Life na msanii pekee katika kundi hilo. Pius Mayanja jina lake ni Pallaso, pia ni msanii wa muziki Emmanuel Mayanja maarufu kama AK47 pamoja na Henry Kasozi. Ndugu wengine wa Jose Chameleon ni pamoja na Humphrey ambaye anaishi huko Marekani, lakini dada yake Josephine na Bukera pamoja na David ambao wote wanaishi huko Manchester. Juliet Nalwanga yeye ni mtoto wa baba yake kutoka kwa mama mwingine, lakini baba anamkataa binti huyo kwa sababu tu alikataa kusoma. Jose Chameleon alipita katika shule mbalimbali, lakini alisoma shule ya msingi ya Nasekero huko nchini Uganda, kisha Mengo SSS, Katikamu SDA na Progressive SSS kwa shule za sekondari. Jose Chameleon alianza muziki akiwa na umri mdogo. Mnamo mwaka 1996 alianza kama DJ katika kilabu cha usiku cha Missouri huko Kampala, Uganda. Baadaye alisajiliwa katika lebo ya rekodi ya Kenya ya Ogopa DJs ambapo alitoboa na wimbo wake wa kwanza ulifahamika kwa jina la Bageya, ambapo alimshirikisha msanii wa Kenya aliyefahamika kwa jina la Redsan. Mtindo wa muziki wa Chameleon ni mchanganyiko wa muziki wa Uganda, rumba ya Afrika ya Kati, Zulu pamoja na reggae. Kufikia mwaka 2013 alikuwa ametoa albamu nyingine 12 zikiwemo Mama Mia ya mwaka 2001, Njoo Karibu The Golden Voice ya mwaka 2003, Mambo Bado ya mwaka 2004, Kipepeo ya mwaka 2005, Shida za Dunia ya mwaka 2006, Sivyo Ndivyo na Katupakase ya mwaka 2007. Lakini albamu ya Bayuda mwaka 2009, Vumilia mnamo mwaka 2010, Valu Valu mnamo mwaka 2012, Badilisha mwaka 2013 pamoja na albamu ya Tubonge ya mwaka 2014. Machi 2014 katika uwanja wa Lugogo huko Kampala, Jose Chameleon alivunja rekodi ya kuwa na watazamaji wengi Afrika Mashariki na kuwavutia takriban mashabiki 40,000 katika tamasha hilo. Mwaka 2017 aliweka alama nyingine bora zaidi katika tamasha lake la mwaka la Do Legend Hit. Baada ya tamasha hilo ambalo liliuzwa tena, over ya cricket iliuzwa kwa wingi, huku mashabiki wakicheza na muziki ambao umemfanya kuwa kipenzi cha watu wengi huko nchini Uganda. Mbali na hayo, Chameleon aliweza kutoa tuzo mbalimbali ikiwemo tuzo za muziki Tanzania, albamu bora ya mwaka, lakini tuzo za muziki Tanzania, albamu bora Afrika Mashariki, lakini tuzo za PR Africa Music Award ambapo alipata msanii bora Afrobeat pamoja na kikundi cha mtu mmoja. Lakini vile vile aliweza kutoa tuzo ya kikundi bora cha Afrobeat na msanii bora mwaka 2006, lakini tuzo za Kisima mwaka 2006.
Wimbo bora wa Uganda Mama Roda. Kisima Music Award iliweza pia kumpatia tuzo nyingine ya wimbo bora wa Uganda Sivyo Ndivyo, ambapo alimshirikisha Professor J kutoka nchini Tanzania. Tuzo za burudani za Kiafrika mwaka 2013, wimbo bora wa kiume wa Zuku Badilisha, lakini tuzo za hip hop mwaka 2014, lakini PL Africa Award msanii bora wa mwaka na wimbo bora wa mwaka, wimbo wake wa Jamila, lakini All African Music Award Afrima mtunzi bora wa mwaka wa nyimbo. Tuzo za muziki za Galaxy mwaka 2018, tuzo ya Legend uteuzi kutoka Kora mwaka 2013, msanii bora wa Afrika Mashariki. Mwaka 2004 aliweza kutoa tuzo msanii bora wa kiume Afrika Mashariki. Moja ya tuzo nyingine ni pamoja na Mob Award Beat African ya mwaka 2016, MTV Europa Music Award Best African Act, lakini tuzo ya muziki Tanzania ya mwaka 2012, wimbo bora wa Afrika Mashariki uliofahamika kwa jina la Valuvalu. Mbali na Jose Chameleon kuweza kutoa tuzo hizo, lakini aliweza kutoa tuzo mbalimbali za kushirikiana. Moja ya tuzo hizo katika kushirikiana ni pamoja na Stamina aliyemshirikisha Brothers Music, lakini mwanamke featuring Michael Chris. Lakini Jose Chameleon alimuoa Daniela Atim Mayanja, ambapo wawili hao waliweza kufunga ndoa ya kifahari. Mwanzoni mwa uhusiano wao, familia ya Daniela na marafiki hawakumpenda Chameleon, haswa baba yake kwa sababu ya mtindo wake wa maisha. Lakini pia baada ya muda wawili hao wakawa marafiki wa karibu. Baba John Scalabrini, baba mlezi wa Daniela ambaye anapendelea kumtaja kama baba, alimpenda Chameleon na familia yake yote kwa moyo wake wote wa mapenzi. Lakini baba yake Daniela alifariki mnamo Oktoba 4 mwaka 2016 na kuzikwa katika kanisa Katoliki la St James Bina. Alifariki kutokana na saratani ya mifupa katika hospitali ya St Francis Nsambya. Lakini pia mzee huyo aliweza kuzaliwa huko Casimico, Italia mwaka 1934 na alihamia Uganda mwaka 1964 akiwa na umri wa miaka 30. Scalabrini ndiye aliendesha sherehe ya harusi ya wanandoa hao mashuhuri mnamo Juni 2008 na alikuwa bega la kuegemea wakati wa shida. Baba Scalabrini pia alisimamia kurejea kwa Chameleon katika imani ya Kikatoliki baada ya kuripotiwa kuwa alisilimu mwaka 2011, jambo ambalo lilisababisha mtafaruku katika familia yake. Wakati Chameleon akikabiliana na kesi iliyodaiwa kuwa ni ya mauaji baada ya mtoto wa kiume kujichoma moto nyumbani mwimbaji Seguku mwishoni mwa mwaka 2012, Chameleon na familia yake yote walilazimika kuondoka kwenye nyumba hiyo ya Seguku kwa sababu ya majirani wenye uhasama, na baba Scalabrini aliwaokoa kwa kuwapa nyumba ya kupanga. Mnamo mwaka 2018, kupitia chapisho la mtandao wa kijamii, Chameleon alitangaza kuwa ndoa yake na mkewe Daniela Atim ilimalizika. Alisema alivunjika moyo, lakini alilazimika kufanya maamuzi. Mwishowe alitangaza kwamba sasa alikuwa ni mtu mmoja, ingawa hakutafuta. Moja ya jumbe ambayo ilikuwa ikitembea sana katika mitandao ya kijamii ulisomeka kwamba nimekuacha ewe Daniela, Mungu akubariki, siwezi kujidhalilisha zaidi ya nilivyo navyo. Hii ilikuwa baada ya mkewe Daniela kuwasilisha kesi ya talaka mnamo mwaka 2017 akitaka kumaliza ndoa yao iliyodumu takriban miaka 10. Alimshutumu mumewe kwa kupigana naye kila aliporudi nyumbani na kuchelewa kurudi. Mke wa Chameleon Daniela Atim, watoto pamoja na familia, kulingana na Daniela, alikuwa amechoka kuvumilia kutendewa vibaya na kuumiza mwili wake tangu mwaka 2013. Lakini baada ya muda mfupi wanandoa hao walirudiana na Chameleon akarejea kwenye mkondo wake wa moja kwa moja wa Facebook na kusema hakuna talaka iliyofanyika kwa sababu anampenda mkewe. Mbali na hayo, Daniela alihamia huko USA kuishi na watoto wanaosomea huko huko Marekani. Mtazamaji wa Esta TV, ulikuwa ukisikiliza historia ambayo inamuhusu mwanamuziki maarufu kutoka nchini Uganda aliyefahamika kwa jina la Jose Chameleone.